Capable of taking notes, I want to encourage that.
Sasa kama una uwezo wa kuchukua notes, nataka nikutie moyo kuhusu hili.
I want to begin in the book of 1 Timothy.
Tunataka tuanze katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
1 Timothy chapter 1.
Timotheo wa kwanza na sura ile ya kwanza.
I don't want to rush.
Sitakuwa na haraka sana.
I want us to get a hold of what God wants us to hear.
Nataka tupate kile ambacho Mungu anataka tupate. Msingi wa kwanza.
That we want to talk about is grace.
Msingi wa kwanza ambao nataka tuzungumzie ni neema.
Our leadership needs grace.
Uongozi wetu unahitaji neema.
I want you to notice in the scriptures, chapter 1 of 1 Timothy,
Nataka tuende kuangalia kitu katika sura ya kwanza ya Timotheo wa kwanza,
beginning in verse 12.
tukianzia mstari wa 12.
We're going to read 12 through 15.
Tutasoma kwa 12 hadi 15.
I want you to notice what Paul, the Apostle Paul, is saying to Timothy.
Nataka upate umakini kabisa, kwa umakini kabisa upate kile ambacho Paulo anazungumza na Timotheo.
Paul was a very educated man.
Paulo alikuwa ni mwanaume ambaye amesoma na mwenye elimu kubwa.
He was recognized in society as a very educated man.
Alitambulika katika jamii kama mtu aliyesoma sana.
He had credentials that said that he could be a good leader.
Alikuwa na vyeti ambavyo vingemuonyesha kwamba anapaswa awe kiongozi mkubwa.
But I want you to notice what Paul says to Timothy.
Lakini nataka sasa uwe makini kwa kile ambacho Paulo anamwambia Timotheo.
Go ahead, you read. I'm going to let you read.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15. Maandiko yanasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini alinipa rehema kwa kuwa nilitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena linastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Amen.
Amen. Paul is giving an assignment to young Timothy.
Sasa Paulo anampatia kazi ya kufanya huyu kijana mdogo Timotheo.
He is going to be a pastor, going to pastor the church in Ephesus.
Sasa anajiandaa kwenda kuwa mchungaji katika kanisa la Efeso.
And he's sending Timothy there while Paul is out traveling to other places.
Na kama jinsi ambavyo inaonekana kwamba Paulo anaendelea kumwandaa Timotheo kwa sababu kuna mpango wa kutembea naye katika sehemu mbalimbali.
And so what Paul is doing, he's encouraging Timothy.
Na kitu anachofanya sasa hapa Paulo ni kumtia moyo Timotheo.
Now, Paul did not give him a list of all his education degrees.
Sasa ukiangalia hapa Paulo ampatii vyeti ama viwango vya elimu ambavyo yeye Paulo alisoma.
Paul didn't give him the credentials.
Sasa Paulo hampatii vyeti ama hamuonyeshi vyeti Timotheo kwamba nilipita chuo hiki na hiki.
Paul didn't even tell him about his experience.
Na Paulo hata hakumwambia Timotheo ni wapi ambapo amepita na amejifunza nini.
In fact, Paul done the opposite of that.
Sasa kiukweli kabisa Paulo anafanya kinyume na hiki ambacho tungetarajia.
Look at verse 13.
Hebu angalia katika mstari ule wa 13.
This is what Paul said to young Timothy.
Na hiki ndiko ambacho Paulo anamwambia huyu kijana mdogo Timotheo.
Now, I remind you, he's sending Timothy to be a pastor.
Sasa kitu ambacho nakukumbusha kwamba kitu ambacho anafanya, anamwandaa Timotheo kwenda kuwa mchungaji.
What I'm going to say here today is not only for pastors, it's for any position of leadership in the church.
Na kile ambacho nazungumza leo sio kwa wachungaji tu, lakini kwa kila kiongozi aliyoko hapa.
Paul said, I was formerly a blasphemer, a persecutor, a violent man.
Paulo anasema kwenye mstari wa 13, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
He said, but I obtained mercy.
Lakini anasema pamoja na hayo yote mabaya nilifanya, nilipata rehema.
He said, I obtained mercy because I did it ignorantly. What I was doing was ignorant.
Anasema kwamba nilifanya haya yote na nilipata rehema kwa sababu niliyoyafanya niliyafanya kwa sababu nilikuwa mjinga.
Paul reminds him of who he was in the past.
Paulo anamkumbusha Timotheo ama anatukumbusha sisi ni namna gani alivyokuwa hapo nyuma.
In fact, in verse 15, Paul says that I am the chief of all sinners.
Na kiukweli kabisa kwenye mstari sasa wa 15 ukiangalia hapo, Paulo anasema kwamba mimi ndiye nilikuwa baba wa watenda dhambi.
So many times we think that as leaders
Mara nyingi sana tunasema sisi kama viongozi
that we have to have this, this, this.
tunasema kwamba tunastahili kuwa na hiki na hiki na hiki.
If you're where God wants you to be,
Sasa kama wewe unataka uwe vile ambavyo Mungu alitaka uwe,
the first thing you need to recognize
kitu cha kwanza ambacho unapaswa utambue ni kwamba una rehema.
is that you have grace. You understand?
Unaelewa hiyo?
What Paul was saying to Timothy, clear something up.
Kitu ambacho, wacha niweke kitu sawa hapa.
I am not saying that education and the credentials are not good,
Sio kwamba ninawataka niwaambie kwamba vyeti ama elimu sio kitu bora,
because it can be very good.
kwa sababu kwa namna nyingine elimu inaweza kuwa jambo la msingi sana.
If you can get any training in the Word of God, you need to get it.
Kama unaweza ukapata fursa ya kujifunza neno la Mungu sehemu yoyote hiyo, fanya hivyo.
So don't misunderstand it.
Kwa hiyo usinielewe vibaya, lakini jambo la kwanza,
But the first thing is your foundation needs to be built on grace.
msingi wako haupaswi kujengwa kwenye elimu kwanza. Jambo la kwanza, msingi wako unapaswa ujengwe kwenye rehema.
Paul wasn't telling Timothy that I'm educated. Paul was telling Timothy, it's because of God's grace that I am here.
Paulo hakwenda kujivunia kwa Timotheo kumwambia nimesoma, alikwenda kumwambia Timotheo kwamba nimepewa rehema na Mungu.
Amen.
Amen.
We must build our ministry, our leadership on the foundation of grace.
Ni lazima tujenge uongozi wetu katika misingi ya rehema.
He's teaching Timothy here.
Anamfundisha Timotheo hapa.
He's telling him about spiritual leadership.
Anamwambia kuhusiana na uongozi wa kiroho.
This leadership can apply when we're out in the world, but I'm talking about spiritual leadership.
Huu uongozi unaweza kufanya kazi hata katika maisha yetu ya kawaida, lakini ninachozungumzia zaidi ni uongozi katika ulimwengu wa kiroho.
Spiritual leadership begins with God's grace.
Uongozi wa kiroho unaanza na rehema za Mungu.
And I believe personally that Paul was saying, if you don't get this, you won't be a good leader.
Ninaamini kabisa kitu ambacho Paulo alikuwa anamaanisha kwa Timotheo ni kwamba kama hautakuwa na rehema ama hautafanya hivi, hautakuwa kiongozi bora.
Because in verse 14, Paul said this.
Kwa sababu katika mstari wa 14 Paulo anasema hivi.
Paul said, the grace of our Lord was poured out on me abundantly.
Anasema katika mstari ule wa 14, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana.
This is a young pastor.
Huyu sasa anayeambiwa haya maneno ni mchungaji kijana.
This is a young pastor just getting started.
Sasa huyu ni mchungaji kijana ambaye ndio kwanza anakwenda kuanza huduma.
This was a spiritual son of Paul.
Huyu alikuwa ni kijana wa kiroho wa Mtume Paulo.
And Paul wanted him to do a good job.
Sasa Paulo ni matamanio yake kuona kijana wake anafanya vizuri kwenye huduma.
And I can tell you today, leaders, that God wants you to do a good job.
Na nataka nikwambie leo viongozi kwamba Mungu anatamani mfanye kazi nzuri.
We were having this conversation on the way here.
Tulikuwa na haya mazungumzo wakati tukiwa njiani kuja hapa.
We are not in the position of leadership for ourselves.
Hatupo kwenye nafasi, tulikuwa tunasema kwamba hatupo kwenye nafasi ya uongozi kwa niaba yetu sisi wenyewe.
It's not about the position.
Sio tu kwa sababu ya nafasi tulizopewa.
It's not about what people see in us.
Sio kwa sababu ya kile ambacho watu wanaona wanakiona kwetu.
We're in a leadership position in God's work
Tupo katika nafasi hii ya uongozi kwa sababu ya kazi ya Mungu.
because God has appointed it.
Kwa sababu Mungu yeye ana jambo ambalo amekusudia.
And if God has appointed it, then God is to be glorified.
Kwa sababu kama ni Mungu ndiye ametuweka hapa, hivyo yeye ndio anapaswa atukuzwe.
If you're in the position you're in for yourself
Kama upo kwenye hiyo nafasi ulionayo kwa niaba yako wewe mwenyewe,
and not for glory to glory God,
na kama sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu,
I'm going to say something very strong right here.
nataka nikwambie kitu ambacho itakuwa ni kwa sauti ya ukali sana.
If you're in the leadership for yourself rather than for God,
Kama uko hapa na ni kiongozi kwa faida zako mwenyewe na sio faida ya Mungu,
no matter what church you're involved with,
hakuna aina haja ni kanisa gani unaongoza,
you need to step down today.
lazima uache hiyo nafasi kuanzia leo.
You need to get out of the way.
Toka katika nafasi ulionayo,
Because it is God's, not yours.
kwa sababu hilo kanisa ni la Mungu, sio la kwako.
If God has called you there, then He has enabled you by His grace to be there.
Kama ni Mungu ndiye alikuita na akakuweka pale, ina maana yeye ndio amekuwezesha wewe kuwepo pale.
Paul was saying to Timothy,
Paulo alikuwa anamwambia Timotheo,
that it's good to have all these other things,
ni vizuri sana kuwa na haya yote,
but it's no good if you don't have grace.
lakini haitakufaidi chochote kama hautaikosa rehema.
Paul was saying, this is who I was,
Paulo anamwambia Timotheo, hivi ndivyo jinsi ambavyo nilikuwa,
but now I am who I am because of grace.
lakini leo niko hivi nilivyo kwa sababu ya rehema.
And Paul was saying to Timothy, if you're going to be a good leader, then build it on grace.
Sasa Paulo anamwambia Timotheo, kama unataka kuwa kiongozi mzuri, basi msingi wako ujenge katika neema.
Amen. You understand?
Tunaelewana hapo?
Grace is important. It must be the foundation, a foundation of your ministry.
Neema ni muhimu sana, inapaswa kuwa msingi wa huduma yako. Namna ya kuikamata hiyo neema.
Go to the book of John,
Tuende katika kitabu cha Yohana.
chapter 3.
Kitabu cha Yohana sura ya 3.
The famous chapter where we hear the gospel message.
John
John chapter 3.
chapter 3. Yohana sura ya 3.
This is a scripture concerning John the Baptist.
Sasa huu mstari ama hichi kifungu kinazungumzia habari ya Yohana Mbatizaji.
Verse 22.
Mstari wa 22.
Read it through verse 30.
Tutasoma mstari wa 22 mpaka mstari wa 30. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Akashinda huko pamoja nao, akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye aliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi mwenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, wala bali ni mtumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye naye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi nipungue.
Amen.
Amen.
In this scripture we find that John the Baptist,
Katika kifungu hiki tunamkuta Yohana Mbatizaji,
he is the one who introduced Jesus at his baptism.
yeye ndiye aliyemtambulisha Yesu katika ubatizo.
And now there is a dispute.
Sasa pametokea mgawanyiko.
Some of John's disciples are coming to him and say, hey, people are beginning to follow Jesus.
Baadhi ya wanafunzi wa Yohana wanamfuata Yohana kumwambia, hey, kuna watu ambao wamechagua sasa kumfuata Yesu.
Let's look at this for just a moment.
Hem, tuangalie hii kwa muda kidogo.
He had been baptizing people. He introduced Jesus at his baptismal service.
Sasa mkumbuke kwamba Yohana yeye ndiyo amembatiza Yesu na yeye ndiyo amemtambulisha Yesu katika huduma hiyo.
But here's where grace comes in.
Sasa hapa ndipo neema inaingia katikati.
John understood what his calling was.
Sasa Yohana alitambua yeye wito wake ulikuwa ni nini.
Amen.
Amen.
John understood what his calling was.
Sasa Yohana yeye alitambua wito wake ulikuwa ni nini.
He understands what he was sent to do.
Anaelewa nini ambacho alitumwa kufanya.
We can find that he starts taking some criticism because the crowds are beginning to follow Jesus rather than him.
Sasa ukiangalia hapa, anaanza kupata maneno ya dhihaka kwa sababu watu wameanza kumwacha yeye na wanakwenda kubatizwa kwa Yesu.
But it's very important that we pay attention to John's response.
Sasa ni muhimu sana tukaweka umakini yeye Yohana alijibu nini baada ya kupata hizi dhihaka.
Look at verse 27 through 30.
Hebu tuangalie kuanzia mstari ule wa 27 mpaka 30.
I'm going to read beginning with it. In verse 27, he says, a man can receive nothing.
Mungu alimwita afanye nini?
Verse 29, he says,
Mstari wa 29 unasema,
he who has the bride is the bridegroom, but the friend of the bridegroom who stands and hears him rejoices greatly because of the bridegroom's voice. Therefore, this joy is of mine is fulfilled.
Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sauti yake bwana harusi.
Verse 30.
Sasa hii ni moja kati ya kauli muhimu sana ambayo mimi na wewe tunaweza kuitumia.
John says, he must increase,
Yohana anasema yeye ni lazima aongezeke,
but I must decrease.
lakini mimi nipungue.
Amen.
Amen.
If you're in leadership, you have to understand
Kama upo kwenye uongozi, lazima uelewe hii.
it's not about you.
Sio kuhusu wewe.
It's about Jesus.
Hii ni kumhusu Yesu Kristo.
It's about the gospel.
Hii ni kuhusu Injili.
It's about bringing people to Jesus.
Hii ni kuhusu kuleta watu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
He said, I've got to decrease while he increases.
Yeye Yohana anasema kwamba inapaswa mimi nipungue, lakini yeye ndiyo aongezeke.
The name of the ministry that my wife and I operate
Sasa ile huduma ambayo tunafanya mimi na mke wangu, jina lake
is called Lesser Ministries.
inaitwa Lesser Ministry.
Lesser because of this scripture.
Sasa hiyo neno lesser inakuja kutokea kwenye kifungu hiki ambacho tumesoma.
And there are other scriptures that we use, but I want to focus on this one.
Kuna mistari mingine ya maandiko huwa tunatumia, lakini tunataka tugusie sana mstari huu.
Our ministry is called Lesser Ministries because
Huduma yetu inaitwa Lesser Ministry
ministry is not supposed to be about us.
kwa sababu huduma haipaswi kutuhusu sisi tu, ama sio kwa faida yetu sisi.
But wherever we go in the world,
Lakini popote ambapo tunakwenda duniani,
it is supposed to be about increasing the name of Jesus.
inapaswa iwe kwa ajili ya kuinua jina la Yesu, kuliongeza jina la Yesu.
When I am in the United States,
Ninapokuwa huko Marekani,
we try to preach and teach Jesus.
tunajaribu kufundisha na kuhubiri kuhusu Yesu, sio kuhusu sisi maisha yetu.
It's not about us. In just a couple of months from now, we will be in the country of Brazil.
Katika miezi kadhaa baada ya hapa tutakuwa katika nchi ya Brazil.
Our goal is to preach Jesus.
Kusudi letu ni kumhubiri Yesu Kristo, sio kuhusu sisi.
It's not about us. When I was a pastor, I tried to make it my goal.
Nilipokuwa mchungaji, nilikuwa najaribu kuweka malengo yangu.
It isn't about me.
Haikuwa kwa faida yangu.
It isn't about promoting the name of my church.
Haikuwa kwa sababu ya kutengeneza jina la kanisa langu.
We tried to promote the name of Jesus.
Tulijaribu kutengeneza jina la Yesu Kristo.
You see what am I saying here today?
Unasikia sasa kile ambacho nasema leo?
If you're going to grasp grace,
Kama utaweza kuikamata sasa neema,
you have to understand what God has for you to do.
ni lazima uelewe kama nini anataka Mungu ufanye kwake.
If you are a leader of the youth,
Kama wewe ni kiongozi wa vijana,
you need to understand what God has called you to do.
ni lazima uelewe kwamba Mungu anakutaka ufanye nini.
You're not just to meet with them at a meeting at the church.
Sasa sio kwa sababu tu ya kufanya mikutano ama ibada pale kanisani.
They need to know who you are Monday through Saturday.
Wanatakiwa wajue kwamba wewe ni nani, sio tu kanisani, lakini wanatakiwa wajue wewe ni nani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, wewe unaishije.
They need to know you are a spiritual leader to their life.
Wanataka wajue kabisa kuhusiana na maisha yako ya kiroho katika yana faida gani kwa maisha yao.
The other women in the women's ministry needs to know that you are a spiritual leader every day of the week.
Kama wewe ni kiongozi wa wanawake, wanawake wengine wanapaswa wajue kwamba wewe ni kiongozi wa kiroho hata ukiwa nje ya kanisa.
That means the people that are under my spiritual influence,
Sasa hii inamaanisha wale watu ambao wako chini yangu nao waongoza kiroho,
when they have need in their life,
wanapokuwa na mahitaji kwenye maisha yao,
they can count on me as a spiritual leader.
wanaweza kunitegemea mimi kama kiongozi wao wa kiroho.
Amen.
Amen.
They need to know that I care.
Wanahitaji kujua kwamba mimi najali kuhusu wao,
And when I understand my position
na nikielewa nafasi yangu,
is a position that God gave,
na nikielewa kabisa kwamba nafasi ambayo ni Mungu amenipa,
and that we're making more of Him instead of us,
na kama nikielewa kabisa kwamba napaswa nimuinue yeye na sio mimi,
that's when we begin to grasp grace.
na hapo ndipo ambapo tunaanza kuipata neema,
That's when we begin to get a hold of who God really is.
na hapo ndipo ambapo tunapaswa kujua, tunaanza kujua kwamba Mungu ni nani.
They ask these kind of questions.
Sasa huwa inakuwa na haya maswali:
Am I successful?
je, mimi nimefanikiwa?
Is my ministry growing?
Je, huduma yangu inakuwa?
Am I achieving what I think I should achieve?
Sasa je, nimepata kile ambacho nilitarajia kupata?
Am I doing as well as others?
Je, mimi ninafanya ama huduma yangu inakuwa kama wengine wanavyokuwa katika huduma zao?
These are questions of the flesh.
Sasa hayo ni maswali ambayo ni maswali ya kimwili.
I can't remember which pastor pastors what church, okay?
Sasa siwezi nikakumbuka makanisa yenu mnasimamia ni makanisa gani.
Is my ministry doing as well as his ministry?
Je, unaanza kujiuliza hivi huduma yangu inafanya vizuri sawa na huduma ya huyu?
Is the Baptist church growing and the Pentecostal church not growing?
Je, kanisa la Baptisti linakuwa alafu kanisa langu la Pentekoste halikui?
That is questions of the flesh.
Sasa hayo ni maswali ya kimwili.
Those are things of the carnal mind.
Sasa hayo ni maswali yale ya utu wa dhambi.
Those questions have no place in you as a man or a woman of God.
Sasa hayo maswali hayapaswi kuwa na nafasi kwa mwanamke ama mwanaume ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Those questions should never come.
Hayo maswali hayapaswi kuja kwako.
And let me say to you today, when they do come,
Nataka nikwambie sasa leo, kama hayo maswali yakikuijia akilini mwako na Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu yakemee,
by the Spirit of God, rebuke them. Because you are in the place that God put you.
kwa sababu huko kwenye nafasi ambayo ni Mungu ndiye alikuweka.
And when you're in the place God put you,
Na kama huko kwenye nafasi ambayo ni Mungu alikuweka,
that's when God can use you where you're at.
na hapo ndiko Mungu anaweza kutumia vile ambavyo yeye anataka.
When you are concerned about the other person,
Sasa ukianza kujali kuhusiana na huduma ya mtu mwingine,
when you're worried they may have more people in their congregation than what you have,
ukianza kuhofu kwamba yeye ana washirika wengi kuliko washirika wako, sasa hapo ndiko adui anaingia, anapata mlango wa kuingia na anatengeneza mgawanyiko kati yenu.
that's when the enemy, he comes in and he drives a division between you. You understand?
Unaelewa hiyo?
But in the name of Jesus, when we understand God's grace,
Lakini katika jina la Yesu, tukielewa neema ya Mungu,
we're going to pray for the other church.
tutakuwa na nafasi ya kuombea hata wengine.
We're going to pray for the other leaders.
Tunaweza kuombea hata viongozi wengine.
We're going to pray that God give them an increase.
Tunaweza tukaombea hata wao waongezeke,
Because God has me here.
kwa sababu Mungu yeye ametaka sisi tuwe hapa.
And if I'm doing what God has called me to do here,
Kama nafanya kile ambacho Mungu ametaka nifanye hapa,
then I should want the best for the church down the road.
sasa siwezi nikaombea ama kuwazia mabaya kuhusiana na kanisa lingine.
Amen.
Amen.
When people come to know Jesus
Watu wanapokuja sasa kumpokea Yesu Kristo,
in the FPCT, when they come to know Jesus in this church,
wakija kumpokea Yesu Kristo katika kanisa hili la FPCT,
the Assemblies of God church is going to rejoice
sasa wale watu wa Assemblies wanapaswa wafurahie,
because the kingdom of God has been expanded.
kwa sababu ufalme wa Mungu umeongezeka.
And when people come to know Jesus in the Assemblies of God church,
Na kama watu watampokea Yesu Kristo katika kanisa la Assemblies of God na makanisa mengine sasa, kanisa la Baptisti, kanisa la MMPT, FPCT
the other churches, the Baptist church, MMPT, FPCT, all the other churches, they're going to rejoice
na makanisa mengine lazima yashangilie,
because they have begun to grasp grace.
kwa sababu wamekwisha sasa anza kuielewa na kuikamata neema.
Amen.
Amen.
It's not about me or you.
Sio kwa sababu ya faida yetu mimi na wewe, hii ni kwa sababu ya faida ya Yesu Kristo.
It's about Jesus. Amen.
Amen.
Get a hold of grace.
Sasa ikamate neema,
Get a hold of who God is.
ikamate ile ufahamu wa kujua Mungu ni nani.
Get a hold of the God that placed you where you're at.
Sasa mshikilie huyu Mungu ambaye amekuweka hapo ulipo.
And when you fall in love with that God,
Sasa ukipoteza ule upendo wa Mungu,
you begin to follow that Lord, Jesus.
sasa ukipata ule upendo wa Mungu unaanza kupata na upendo wa Yesu Kristo.
You are more than satisfied
Sasa utakuwa zaidi ya mtu ambaye ameridhishwa kuwa katika nafasi
to be in the place that God has enabled you to be.
ambayo Mungu amekuwezesha wewe kuwepo.
Amen.
Amen. Mungu
Our
miili yetu
flesh will carry us in the wrong direction.
sasa, miili yetu tukiruhusu itatupeleka katika njia zisizo sahihi,
But when we understand grace,
lakini tukielewa neema tutaishikilia.
we grasp a hold of grace. God can bless.
Mungu anaweza kubariki.
God will keep you on. When we truly grasp grace,
Akiukweli tunapoishikilia neema, hata maswali yale ambayo tunajiuliza yatabadilika.
the questions will change. We begin to ask questions.
Tutaanza kujiuliza maswali:
Am I following Jesus?
je, mimi namfuata Yesu mkamilifu?
Am I doing what God has called and gifted me to do?
Je, mimi nafanya kile ambacho Mungu amenipatia kipawa cha kufanya?
Am I becoming less
Je, Je, mimi nimepungua?
And is Jesus becoming greater?
Je, Yesu ameongezeka?
You see the difference in the question?
Sasa unaona tofauti wa haya maswali.
The physical, the flesh, will cause us to go in the wrong direction.
Sasa mwili utatusababisha kwenda katika njia isiyo sahihi, lakini tukitembea katika Roho na tukikamata neema,
But when we walk in the Spirit and we grasp grace, it will keep us where God wants us to be.
itatupeleka katika sehemu ambako Mungu anataka twende,
And then we can expect the blessings.
na hapo sasa tunaweza kuzipokea baraka.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Woo! Lord, we have grasped grace.
Sasa tunawezaje kujua kama tumeishika neema ama tumeipata neema?
How can we know that it's a true passion in our life?
Sasa je, tunawezaje kujua kama wito ambao tunausikia ndani yetu ni wa kweli?
Now I'm asking you, if you're taking notes, just write those questions down.
Sasa nataka niwaombe wale ambao mnaandika notes, andikeni haya maswali, kwa sababu ninataka niwape majibu ya hayo maswali.
Because I'm fixing to give you some answers. As leaders, there are things that we need.
Kama viongozi kuna mambo ambayo tunahitaji.
There are things that we need to understand.
Kuna mambo ambayo tunahitaji kuelewa.
So I ask the question again, how can we know that we've truly grasped grace?
Nauliza tena hili swali na unapaswa uandike. Je, tunawezaje kujua tumeipata neema?
Number one,
Majibu sasa, la kwanza,
we will have a deep sense of peace.
tutakuwa na ile hisia ya kutosha ama hisia ya ndani ya kuwa na amani.
We will have a deep sense of peace.
Tutakuwa na hisia ya amani ndani yetu.
We know that God is in control, building His kingdom.
Tutakuwa na uhakika kabisa kwamba Mungu yeye anashughulikia pia mambo yote kwa wema.
Write this down.
Andika hii.
Our main responsibility
Jukumu letu kuu
is to trust God.
ni kumwamini Mungu.
Our main responsibility to trust God.
Jukumu letu kuu ni kumwamini Mungu.
Number two,
Jibu la pili,
we must have a thankful attitude.
lazima tuwe na moyo wa shukurani.
If we grasp grace, we are to be thankful, have a grateful attitude.
Kama umeipata neema, ni lazima uwe na tabia ya kushukuru.
Because when we grasp grace, we understand we don't deserve it.
Kama tukiipata neema, kwa maana yake inamaanisha kwamba hatukustahili chochote tulicho nacho.
And therefore, we're thankful for what God is going to do or is doing in our life.
Kwa hivyo lazima tushukuru kwa chochote kile ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu.
Amen.
Amen.
Everybody still with me?
Je, kila mmoja bado yuko na mimi?
Some are writing. They're writing very hard.
Ya, kuna wengine bado wanaandika.
Number three.
Jibu la tatu,
This is very important.
hii ni muhimu sana.
As leaders, we have to be honest with ourselves about our own weaknesses.
Lazima kama viongozi, lazima tuwe wawazi kwetu sisi wenyewe kwa madhaifu tulionayo.
Never come to the place that you think you have everything together.
Sasa usije ikafikia wakati ambapo ukajidhani kwamba wewe ni mkamilifu.
We have to be honest with our own weaknesses.
Ni lazima tuwe wawazi juu ya madhaifu yetu.
Let me give you time to write.
Acha tuwapatie muda muandike.
We should never try to make others feel like we have it all together.
Sasa hatupasi kuwafanya watu wengine watuone sisi ni wakamilifu na wao ni wakosaji.
Now, maybe not so much in the other leadership.
Inaweza ikawa sio kwa viongozi wengi,
But being a pastor for 23 years, I can tell you there are times we try to make everybody else feel like, hey, we got it together.
lakini kwa sababu ya uzoefu wa kuwa kwenye uchungaji kwa miaka 23, najua kuna wakati ambapo viongozi tunajaribu kuonyesha watu sisi ni watakatifu na wao ni wakosaji.
And I'll tell you today, Pastor,
Na nitawaambia leo wachungaji,
this authority is only by God.
sasa haya mamlaka tuliyopewa ni kwa ajili ya Mungu.
You don't have everything together.
Wewe haujakamilika.
No one in here has it all together.
Hakuna aliyekamilika hapa ndani.
We grasp grace by understanding that we don't have it together.
Tunapata neema pindi tutakapotambua kwamba sisi sio wakamilifu.
Amen.
Amen.
God in His grace, He still loves us. He still accepts us
Mungu katika neema yake bado anatupenda, bado anatukubali
just the way we are.
vile tu tulivyo.
We should never pretend that we are in control.
Sasa ni lazima tuelewe kwamba hatupasi kufanya kama sisi ndiyo tumeshikilia kila kitu.
I'm going to say something that some of you may disagree with.
Nataka niseme kitu ambacho baadhi yenu mnaweza msikubaliane na mimi.
But it's okay for your people under you. It's okay for the people that are under your influence.
Ni lazima sasa, ama lazima uwe makini kwa watu walio chini yako.
It's okay for them to know you don't have it all together.
Ni sawa tu. Ni sawa kwa watu ambao unawaongoza kutambua kwamba hata wewe kiongozi sio mkamilifu.
It doesn't matter if you're a leader of the youth or if you're a women's leader, if you're a music leader, if you're a pastor, it doesn't matter.
Haijalishi wewe ni kiongozi wa idara gani, iwe vijana, wanawake ama unasimamia muziki, haijalishi wewe ni mchungaji.
We're human.
Sisi wote ni binadamu.
You're men, you're women.
Sisi wote ni binadamu, uwe mwanamke uwe mwanaume, sisi wote ni binadamu.
And we have to understand that it's only God's grace that has enabled us, go back, enabled us to be where we're at.
Lazima tutambue sasa, pamoja na wanadamu wetu, ni kwamba hapa tulipo ni neema ya Mungu ndiyo imetuwezesha.
Amen?
Amen.
That's good teaching.
Hiyo ni mafundisho mazuri.
Not because I'm teaching.
Na sio kwa sababu hiyo mimi ni mwalimu mzuri, na sio kwa sababu tunafundisha,
Because God's Word tells us
ni kwa sababu neno la Mungu linatuambia
that without Him we're nothing.
bila yeye sisi ni bure.
You're where you're at today because of who God is.
Uko hapo ulipo ni kwa sababu Mungu ndivyo jinsi ambavyo ametaka wewe uwe.
Let's go to number 4.
Sasa tuende katika jibu la 4.
When we fail,
Tunapoanguka
we continue to run to God for forgiveness.
tunapaswa kumkimbilia Mungu kwa ajili ya toba na msamaha.
When I talked about King David earlier,
Nilipokuwa nazungumzia kuhusiana na Mfalme Daudi hapo mwanzoni,
David knew he had sinned against God.
yeye Daudi alitambua kwamba amemtenda Mungu dhambi.
He knew he had messed up.
Alitambua kabisa kwamba amekosea.
What do we find? I believe it's Psalms 27.
Tunaipata katika kuna namna ambavyo tunapata hii katika Zaburi ya 50 na
I may be wrong in that psalm. But 51. 51.
tunaweza kuipata katika Zaburi ya 51.
We find him in an attitude of repentance.
Tunapata Daudi akiwa ameshuka katika namna ya toba.
We find him pleading God's forgiveness.
Tunaipata Daudi akiwa anamuomba Mungu kwa uchungu sana juu ya toba.
And what I'm saying to us today
Na ninachotaka niseme kwetu leo
is we never should put ourselves higher than what we are.
sasa, ni lazima tutambue kwamba hatupaswi kujiweka juu kuliko vile ambavyo tulivyo.
That does not give us the right to do wrong,
Hiyo haitupi nafasi sasa sisi ya kutenda dhambi.
but we are human.
Sisi ni wanadamu.
And we shouldn't put ourselves up.
Sasa na sisi ni wanadamu, lakini haitufanyi sisi kuinuka juu.
Because when we understand grace,
Kwa sababu tukitambua
when we mess up, we should be running to God for forgiveness.
neema, pindi ambapo tumeanguka dhambini, lazima tumkimbilie Mungu kwa ajili ya toba.
Amen.
Amen.
Let's go to number 5.
Tuende katika sehemu ya 5 sasa.
When we grasp grace,
Tunapopata neema,
we are humbled at our giftings and the achievements.
ni lazima tuwe wanyenyekevu katika vipawa na mafanikio tuliyopata.
What do I mean by that?
Inamaanisha nini katika hilo?
We're humble.
Lazima tunyenyekee.
We're not out boasting. Look what we done. Look what we done. Look at our church growth.
Hatupasi kujivuna na kuanza kuambiana kwamba hebu angalia kanisa langu jinsi limekuwa.
Nico, look how good I translated today.
Sasa hauwezi kujivuna kuambia niko siangalia vile nimetafsiri vizuri leo. Umeona?
No.
Hapana.
We're humble because we see God, He worked today.
Hatuwezi tukafanya tunanyenyekea kwa sababu tunasema ni Mungu ndiye amefanya hilo leo.
We're humbled by the achievements because God's grace has been bestowed.
Tunanyenyekea kwa mafanikio tuliyopata kwa sababu ni Mungu ameruhusu hiyo neema.
And so that any achievements that is done in our churches and our ministry,
Kwa hivyo sasa mafanikio yoyote ambayo yanapatikana katika huduma zetu,
we are to have the attitude of humility.
lazima tuwe sasa na ile hisia ama tabia ya unyenyekevu.
This is a sign that we've grasped the hold of what grace is.
Na hiyo itakuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba sasa tumeipata neema.
We should never draw attention to us.
Sasa hatupasi sisi kuonyesha kwamba kilichotokea ni kwa juhudi zetu wenyewe.
Number 6.
Namba 6.
This is a hard one.
Hii ni ngumu sasa.
When we grasp grace,
Tunapoikamata neema,
we cope with our disappointments. We cope.
tunapoipata neema inakuja wakati ambapo tunakubaliana katika wakati ambapo tumevunjika moyo. Tunakubaliana na ile hali ya kuvunjika kwetu moyo.
Just as we are not to take credit for what God does,
Na sasa hii inamaanisha kwamba hatupasi kuchukua sifa kwa yale ambayo Mungu amefanya.
we also do not take God's responsibility for what He does not.
Sio tu hatuchukui sifa kwa yale mambo ambayo Mungu amefanya, lakini pia hatupasi kusimama katika nafasi ya yale mambo Mungu ambayo hajafanya sisi tukawajibika.
What do I mean?
Namaanisha nini?
We are to give it our best.
Lazima sisi tujitoe kikamilifu.
We're to give Him the very best we have in ministry.
Tunajitoa kikamilifu katika huduma.
The best teaching, the best preaching,
Tunajitoa kikamilifu katika kufundisha, katika kuhubiri, lakini pia tunajitoa katika kupenda watu wetu.
the best loving on our people. But we have to depend on God
Lakini lazima tumtegemee Mungu.
to bring the results.
Lazima tumtegemee Mungu, yeye ambaye analeta matokeo.
And so many times we'll take on the responsibility of what has not happened.
Mara nyingi sana huwa tunajaribu kuchukua sasa nafasi ya kutenda yale ambayo Mungu hajatenda.
We prayed for the sister to be healed,
Tunaomba, labda tumemwombea dada ili aweze kupata uponyaji, lakini haijatokea.
but it didn't happen. Why not?
Kwa nini?
And we'll begin to question and wonder and all that.
Sasa hapo ikifanyika hivyo tunaanza kujiuliza kwa nini hajapona.
But my responsibility was to pray.
Lakini sasa jukumu langu ilikuwa ni kumwombea tu.
My responsibility was believe and trust.
Jukumu langu ilikuwa ni kuomba na kuamini.
We have to understand it was God's responsibility
Lazima tuamini na tuelewe kwamba ilikuwa ni jukumu la Mungu kuleta uponyaji.
to bring the healing. Amen.
Amen.
I can preach the gospel.
Naweza nikahubiri Injili.
I can get up and scream and holler and shout.
Naweza nikasimama nikapiga kelele na kurukaruka.
But the Bible says that it has to be the drawing of the Holy Spirit.
Lakini Biblia inasema hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kuwavuta hao watu.
I am to do my best,
Na inatakiwa nifanye kwa juhudi zote,
but the result is up to God.
lakini matokeo ni Mungu ndiyo anayaleta.
Amen.
Amen.
When we grasp grace, when we understand grace,
Tunapoikamata neema, tunapoelewa nini maana ya neema,
then we begin to handle the disappointments.
sasa hapo tutakuwa na uwezo wa kukabiliana na kuvunjika moyo ama kuvunjwa moyo.
And what I mean by disappointments is everything don't happen the way we think it's going to happen.
Ninachomaanisha kuhusiana na kuvunjika moyo ni pindi ambapo yale mambo ambayo tarajia yatokee hayajatokea.
I will remind you of a scripture.
Nitakumbusha kuhusiana na kifungu cha maandiko.
How many of you remember Job?
Wangapi mnamkumbuka Ayubu?
You remember Job?
Wangapi mnamkumbuka Ayubu?
Job went through a horrible time.
Yeye Ayubu alipitia mazito, mambo magumu sana.
But Job said this.
Lakini Ayubu alisema hii.
You can just translate. He said in chapter 1 and verse 21,
Alisema katika sura ya kwanza na mstari wa 21.
Job said, "Naked I came from my mother's womb."
Alisema kwamba nilitoka uchi katika tumbo la mama yangu
Job said, "And naked shall I return there.
na nitarudi nikiwa uchi.
The Lord gave and the Lord has taken away."
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
But then he said, "Blessed be the name of the Lord."
Na pia akasema libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amen.
We are to do our best in ministry.
Tunapaswa tutie juhudi katika huduma.
We're to do our best in leadership.
Lazima tutie juhudi katika uongozi.
But even in our best,
Lakini hata katika juhudi zetu
sometimes things don't happen the way we think.
kuna wakati mambo hayaendi vile ambavyo tumetarajia.
The result has to be God.
Matokeo ni ya Mungu na lazima nimwamini katika hilo.
And I have to trust Him for that. Number 7.
Basi namba 7.
This is important.
Hii ni muhimu sana.
If we have grasped grace,
Kama tumeipata neema,
we learn to enjoy working with the team.
tutajifunza kufurahia kufanya kazi na watu wengine.
Everyone doesn't enjoy being around other people.
Sio kila mtu anafurahia kufanya kazi na watu wengine.
I said everyone doesn't enjoy being around other people.
Kila mmoja ama watu, sio kila mtu anafurahia kufanya kazi na watu wengine.
When you grasp the hold of grace,
Unapoikamata na kuipata neema,
you understand that ministry doesn't happen just with you.
Utaanza sasa kuelewa kwamba huduma haifanyiki na wewe binafsi peke yako.
The pastor today, Angela, you might hold that.
Mchungaji leo,
The pastor today
wachungaji leo.
could not do, here he is, he could not do everything that's being done around here by himself.
Sasa mchungaji hapa hana uwezo wa kufanya hizi shughuli zote ambazo zimefanyika hapa kanisani.
It takes a team.
Inataka awe na watu wengine.
It takes ushers.
Inataka wawe mashemasi.
It takes the mamas out cooking.
Inataka hao mama ambao wanapika huko nyuma.
It takes people that built the platform for the open air meeting.
Inataka hata wale watu ambao wanatengeneza uwanja kwa ajili ya mkutano wa nje.
Do you understand?
Unaelewa hiyo?
We are a team in ministry.
Sisi ni timu katika huduma.
I'm from America.
Mimi natokea Marekani.
But when I came to Kigoma,
Ninapokuja hapa Kigoma,
Pastor Zachariah and I became a team.
Mchungaji Zakaria na mimi tunakuwa ni timu.
Pastor Mikos became a part of the team.
Mchungaji Mikos anakuwa sehemu ya timu.
And now, Brother Lodi has become a part of the team.
Na mimi sasa nimekuwa sehemu ya timu.
Because I can't do it by myself.
Kwa sababu peke yangu siwezi kufanya mwenyewe.
Pastor Zachariah can't do this by himself.
Mchungaji Zakaria hawezi kufanya peke yake.
And because of the team, we are gathered here today.
Na kwa sababu ya timu tumeweza kufanikisha mkutano leo.
We're hearing the Word of God.
Tuko hapa kusikia neno la Mungu.
We're letting God work in our life.
Na tunaruhusu Mungu anafanya kazi kwenye maisha yetu.
Amen. Because somebody learned how to grasp grace.
Ni kwa sababu kuna mtu ametambua nini maana ya neema.
Amen.
Amen.
It's not about any one of us.
Sio kwa sababu ya mtu mmoja binafsi.
If I can encourage you in your leadership,
Sasa nataka nikutie moyo katika uongozi wako.
when you
Tengeneza timu inayokuzunguka ambayo Mungu ataiweka,
that God would place, and if you work together as a team,
na kama mtafanya kazi kama timu, atawabariki na kuwaheshimisha.
God will. Amen.
Amen. Ishara zipi kama umeipata neema? Tupo kwenye jibu la 8.
Number 8, we look for God's direction.
Sasa namba 8 nasema kwamba tutatazama ama tutaangalia au kufuata uelekeo ama maelekezo ya Mungu.
I'm not going to spend a lot of time here, but I say why? Why would we do that?
Sitatumia muda mrefu hapo, lakini nitasema kwa nini tunafanya hivyo ama kwa nini hatupaswa kufanya hivyo.
Because God's the leader.
Kwa sababu Mungu ndiyo muongozi.
God has sent the pastor
Yeye Mungu ametuma wachungaji katika kanisa la mahali.
in the local church. The pastors,
Wachungaji,
your leader is God.
nyie ni viongozi.
I know you may have a bishop, you may have someone else that you look to in authority.
Najua mnaweza mkawa na waangalizi ama maaskofu ambao na nyie pia mnawatazamia,
But the director of your life is God Himself.
lakini kiongozi wa maisha yenu ni Mungu mwenyewe.
Your pastor may have set some of you in a position of being a women's minister.
Wachungaji wenu wanaweza kuwa wamewatuma nyie kuwa viongozi katika idara fulani.
You may have been set in a position of leading the worship.
Unaweza kuwa umewekwa kuwa kiongozi wa sifa na maabudu.
Whatever that ministry is.
Haijalishi ni huduma gani ambayo umewekwa hapo.
And you're going to respect the authority over you.
Na lazima uheshimu yale mamlaka ambayo yako juu yako.
Amen.
Lazima uheshimu yale mamlaka yako juu yako.
But when you grasp a hold of grace,
Lakini ukikamata na kuijua neema, lazima uelewe sasa
you need to understand that God Himself is the director of your ministry.
Mungu mwenyewe ndiye kiongozi wa huduma yako.
Amen.
Amen.
Number 9.
Namba 9.
When we grasp a hold of grace, we will pray regularly.
Tunapoikamata neema ama tunapoijua neema, tutakuwa Mungu atende kazi.
Because we can't do anything in our own ability.
Kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya mambo kwa uwezo wetu wenyewe.
Amen.
Amen.
His plans are beyond our ability and our gift.
Mipango yake iko juu zaidi ya uwezo na njia zetu.
The power that comes through any of us is by the Holy Spirit.
Ile nguvu ambayo inakuja katika kila mmoja wetu ni kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Namba 10.
We talk about God and what He's doing.
Tutakuwa tukizungumza kuhusu Mungu na yale ambayo anatenda.
What do I mean by that?
Inamaanisha nini katika hilo?
What I mean by that is when we are out of the church,
Ninachomaanisha sasa, tunapokuwa nje ya kanisa,
we find ourselves sitting out under the tree.
tunaweza tukajikuta labda tumekaa chini ya mti.
I'm not saying you can't talk about other things.
Sisemi kwamba hauruhusiwi kuongea kuhusu mambo mengine,
But our conversations
lakini mazungumzo yetu
should lead back to who God is.
lazima yaelekee kumzungumzia Mungu ni nani.
When we're out talking to people who do not know Jesus,
Tunapokuwa huko nje tunazungumza na watu wasiomjua Yesu,
as a leader in God's house,
kama kiongozi katika kanisa,
our conversation should somehow find our way back to Jesus, back to who God is.
mazungumzo yetu lazima yatafute upenyo wa kumzungumzia Yesu ni nani.
Amen. How much time do we have until we finish?
Tumebakiza muda kiasi gani hadi tumalize?
Sharing grace.
Nataka sasa tuende katika habari ya kuzungumzia kuwashirikisha wengine neema.
We have to be leaders who share God's grace.
Lazima tuwe viongozi ambao tunashirikisha watu wengine neema ya Mungu.
1 Corinthians chapter 8. I'm almost
Ya nani?
We're going to read 1 through 13. 8, beginning at verse 1 through 13.
Sasa ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi 13. Maandiko yanasema, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama ipasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu hauko ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu, hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Lakini chakula hakituhudhurishi wala hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Na yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako, naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Amen.
Amen. So what is Paul teaching here? Let's look for just a moment.
Sasa ni nini ambacho Paulo anafundisha hapo? Wacha tuangalie kwa muda mfupi.
Some could get hung up in eating meat or not eating meat.
Sasa ni kitu ambayo inaning'inia juu ikienda upande kwa upande kwamba kula nyama ama kutokula nyama.
The key issue in this text isn't whether eating meat is right or wrong, but how to live.
Sasa pointi ya msingi katika kile ambacho tumejifunza hapa sio kwamba kula nyama ni halali ama sio halali, lakini pointi ya msingi ni kwamba tunawezaje kuishi.
How to live with grace towards those who think differently than what we do.
Tunawezaje kuishi kwa neema dhidi ya wale watu ambao wanafikiria tofauti na vile tulivyo sisi.
Even if we think they're wrong.
Hata kama tukidhani kwamba wao hawako sahihi.
In most cases of differences, we need to look, how did Paul treat them?
Sasa katika nafasi tofauti tofauti lazima tuangalie yeye Paulo alichukuliaje haya mambo.
We can read the scriptures and know Paul was a great leader.
Tunaweza tukasoma maandiko na yanatuthibitishia kwamba Paulo alikuwa ni kiongozi mkubwa.
How did Paul treat others that think differently?
Je, Paulo alichukuliaje watu ambao walikuwa wanamchukulia tofauti?
He showed grace.
Yeye alionyesha neema.
This means that he sacrificed his own agenda.
Sasa hii inamaanisha kwamba yeye aliyetoa sadaka yale mambo yake binafsi.
He sacrificed his own agenda in order to hear, with the effort to hear what they said, what they done, what they believed.
Sasa yeye aliamua kuyatoa sadaka mambo yake binafsi ili aweze kujua na kusikia hawa wengine ambao wanafikiria tofauti kuhusu yeye wanafanya nini.
He was willing to give up his own agenda in order for his followers to see grace.
Yeye alikuwa yuko tayari kuachilia yale mambo aliyoyapenda, mambo yake binafsi, ili kwa wale ambao wanamfuata waipate neema pia.
So grace isn't just what we receive, grace is also what we give.
Sasa neema sio tu yale ambayo tunapokea, lakini neema ni pia yale ambayo tunaweza kutoa kwa watu wengine.
Amen.
Amen.
Grace is what we give.
Neema inaweza kumaanisha yale ambayo tunatoa.